Haujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa ZTV Online. Tunaendelea kuangazia tetesi za usajili zinazoendelea ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, hususani katika dirisha hili dogo la usajili ambalo linatamatika Januari 15. Miongoni mwa tetesi kubwa ambazo zinaendelea hivi sasa ni pamoja na sakata la mshambuliaji wa klabu ya Yanga Fiston Kalala Mayele, ama kinara wa mabao katika Ligi Kuu ya Tanzania Bara, ambaye mpaka sasa amepachika mabao 14 akiwaacha washambuliaji kama Moses Phiri, John Raphael Bocco pamoja na Sadio Tibanzokiza wa klabu ya Simba. Mpachikaji huyo mabao ameanza kusakwa kwa ukaribu na klabu ya kule nchini Morocco RS Berkane baada ya kumwekea kitita cha dola 550,000 ili waweze kuipata saini ya mshambuliaji huyo wa klabu ya Yanga. Lakini kunako hapa hapa nchini Tanzania, klabu ya Simba imeonyesha nia ya kumsajili kiungo wa klabu ya Yanga Yannick Bangala, ambaye mpaka hivi sasa vigogo wa klabu ya Simba wameonyesha kukaa chini na Yannick Bangala ili waweze kuyamaliza na kiungo huyo ama mlinzi aweze kutimkia katika klabu ya Simba pale mitaa ya Msimbazi. Lakini mshambuliaji wa klabu ya Yanga Heritier Makambo ambaye anaweza muda wowote akatimkia katika klabu ya Coastal Union ya kule mjini Tanga. Wakati huo huo, baada ya Feisal sasa Azamu wamgeukia kipa namba 2 wa klabu ya Simba Beno Kakolanya ambaye wanataka awe ni mbadala wa goalkeeper namba 1 Al Ahmada ambaye hivi karibuni ameonyesha kuwa na kiwango ambacho hakiwafurahishi mabosi pamoja na mashabiki wa Azam FC, sasa katika ile Mzizima Dabi ambapo walipepetuana na klabu ya Yanga na kupoteza mbele ya klabu ya Yanga, hasa wakimlaumu kwamba alifungwa katika hali ambayo ilikuwa si kama ni ubora wa golikipa, basi ilibidi asiweze kupoteza katika mchezo ule. Hivyo Azam FC wanahitaji kuimarisha lango lao huku wakisaka saini ya Beno Kakolanya ambaye ni kipa namba 2 wa klabu ya Simba. Lakini kwa ilivyo hivi sasa sidhani kama klabu ya Simba inaweza kuruhusu kuondoka kwa Beno Kakolanya, hasa wakiwa na mashindano mengi, na sijaona kama wana nia ya kumhitaji golikipa mwingine ambaye anaweza akakaimu nafasi ya Beno Kakolanya. Endelea kusalia nasi kwa habari zaidi. Mimi ni Emmanuel Yuda, ZTV.